Wanaharakati TV.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV? Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba Yanga asema Manara hakutendewa haki. Uongozi wa klabu ya Yanga wametoa msimamo wao dhidi ya kamati ya maadili ya TFF kwamba wamesikitishwa na kuamini kwamba msemaji wa timu hiyo Haji Manara hakutendewa haki katika maamuzi yaliyotolewa na kamati hiyo. Katika barua iliyochapishwa na klabu ya Yanga inasema uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wake Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF leo tarehe 21 Julai 2022 imetangaza kumfungia ndugu Haji Manara kuto kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi katika kipindi cha miaka 2 na faini za Kitanzania shilingi milioni 20. Adhabu hii inakwenda kuwasili moja kwa moja mchango wa ndugu Haji Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, Ligi Kuu ya Zanzibar, Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na nchi za jirani kwenye mabano Burundi, ambazo amezihudumu katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Haji Manara hakutendewa haki kwa adhabu hii kubwa ya kufungiwa miaka 2 na faini shilingi milioni 20 za Kitanzania zote kwa pamoja. Hivyo klabu ya Yanga inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka. Imetolewa na idara ya mawasiliano tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022. Hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Sambamba na hilo, msemaji wa timu hiyo Haji Manara ameweka chapisho katika mtandao wake wa Instagram. Ameandika, hiwe ni jambo la heri au la shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa lenye maana sana, alhamdulillah, thanks football. Na hichi ndicho kinachoendelea kwenye soka la Tanzania kwa sasa. Jina langu naitwa Joyce Mdete, Wanaharakati Sport.
Wanaharakati TV.